Ya Kinondoni na wilaya ya Ubungo
Eh?
kwa kuangalia ufanisi wa uzalishaji maji unaofanywa na DAWASA. Mtakumbuka kwamba mwaka jana 2022 mwezi kama huu wa 9 maji yalikuwa ni changamoto kubwa katika mkoa wetu, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maelekezo ya namna gani pia DAWASA iweze kutatua tatizo hilo ili lisiweze kujirudia tena kwa miaka mingineyo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Bonyeza.
Moja jambo tulilokagua ni miundombinu ya matenki, lakini zaidi pia ni namna ambavyo maji yanazalishwa ili kuhakikisha pia yanafika kwa watu kwa haraka. Mtakumbuka kwamba dunia sasa inakabiliwa na janga kubwa sana la mabadiliko ya tabia nchi. Na mabadiliko ya tabia nchi huwa yanaweza kuwa na athari nyingi, na mojawapo kuwa na mvua nyingi, chache au hakuna kabisa. Na mwaka huu tumeambiwa kwamba zitakuwepo mvua za El Nino ambazo ni kwa asili ni mvua nyingi zinazoweza kuwa na athari kubwa sana kwa maisha ya Watanzania. Na kwa mantiki hiyo, wenzetu wa DAWASA nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo wameendelea kuifanya. Moja, kuhakikisha kwamba kila siku kunakuwa kuna uzalishaji wa maji lita milioni 590 ambazo zinasaidia kuweza kuwafikia watu wanaoishi katika mkoa huu. Na mkoa huu matumizi yake ni maji lita milioni 544. Na maana yake ni kwamba uzalishaji wa maji upo juu kabisa kiwango cha kawaida ambacho kimezoeleka, ama upo juu kabisa ya mahitaji ya kawaida ya wana Dar es Salaam. Lakini bado watu wanaweza kuniambia pamoja na kwamba kuna uzalishaji mkubwa, lakini bado maeneo mengine hawajapata maji. Uzalishaji ni kitu kingine, usafirishaji wa maji kwenda kwa wananchi ni jambo jingine. Kwa hiyo wenzetu wa DAWASA pia wanaendelea kutengeneza miundombinu ambayo itawafikia Watanzania na wana Dar es Salaam wote kwa kadiri ya mahitaji na kwa kadiri bajeti zetu zitakavyoendelea kutolewa. Hapa tulipo pia, jambo ambalo pia tumekuja kuliangalia ni mahali ambapo Mheshimiwa Rais wetu amesimamia upatikanaji wa fedha dola milioni 65 kwa ajili ya uchakataji wa maji taka. Mabomba haya mnayoyaona yanalazwa hapa ni mradi mkubwa sana, ni zaidi ya bilioni 150 ambazo zitatumika kwa ajili ya kutengeneza mtambo, lakini zaidi pia kutengeneza mabomba au ulazaji wa mabomba haya kwa zaidi ya kilomita nyingi sana. Sasa mradi huu umekushaanzwa, lakini tunategemea kwamba baada ya muda kidogo utakamilika. Maji taka ni jambo ambalo pia linasumbua sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Maji taka ama miundombinu hii itasave kata 4. Na mnaweza mkaona kwamba kata 4 ni zaidi ya bilioni 150. Maana yake zikiwa kata 10 unaweza kujua kwamba inaweza kutumia shilingi ngapi. Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kuwekeza sana katika miundombinu ya maji. Na ningeliomba sana Watanzania sasa na hasa wa Dar es Salaam waendelee kujitambua na kutambua thamani kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais katika uwekezaji mkubwa wa masuala ya maji hapa kwetu mkoani. Kuna vitu vingi vinavyohitaji maji, viwanda vinahitaji maji, production ya umeme inahitaji maji. Kwa watu watunze vyanzo vya maji, kwa wale waliobahatika kuwa na vyanzo, lakini zaidi pia tusiharibu miundombinu ya maji na tulipe pesa pale tunapotumia, ili wenzetu wa DAWASA waweze pia kupata fedha zinazoweza kuwasaidia kutanua tena miradi na kuwafikishia maji wale watu ambao hawajapata maji kwa sasa. Kwa mantiki hiyo, ni utangazie tu umma wa Dar es Salaam kwamba mpaka muda huu maji yanayotoka Ruvu yanaendelea kuflow baharini, jambo ambalo ni tofauti kabisa na mwaka jana. Miezi kama hii maji yalikuwa yaingii baharini na ilikuwa inafika kipindi mpaka tunafunga ili angalau maji yaweze kutumika katika matumizi ambayo tunakusudia. Na hii maana yake ni mwanzo mzuri wa utunzaji wa vyanzo vya maji hasa hasa unaofanywa na wenzetu wa Morogoro, wenzetu wa Pwani na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa niendelee pia kutoa hiyo elimu kwamba utunzaji wa vyanzo vya maji ni jambo lenye faida si kwa maisha yetu tu, bali pia kwa vizazi vijavyo pamoja na vitu vingine vinavyohusiana na maendeleo endelevu na hasa katika huu uchumi wa kidijitali au digital economy kama wenzetu ambavyo wanaita. Kwa hiyo baada ya kusema haya, naomba wote kabisa tuwe mabalozi wazuri Kwa kazi kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais wetu anaifanya. Na siku ya kesho tutaendelea na ziara hii kuelekea Kigamboni ili kwenda kuangalia visima vya maji ambavyo Mheshimiwa Rais aliagiza vichimbwe kwa ajili ya kutatua masuala ya uhaba wa maji katika ukanda mzima wa Kigamboni, lakini na kwenye baadhi ya maeneo pia yanayokuja mpaka Kurasini. Na wenzetu wameshachimba sio chini ya visima 7 ambavyo ni Mheshimiwa Rais ametoa magari haya, lakini ametoa bajeti hiyo, na wenzetu ndio waratibu wanasimamia, basi mambo yanakwenda vizuri. Sasa mwisho, wakandarasi wanaofanya kazi hizi pamoja na wale wakandarasi ambao wanahusika na masuala ya ushauri, ni muhimu pia wakafanya kazi kwa uadilifu na wakafanya kazi kwa haraka. Unaweza kuwa umepangiwa miezi 12 ya kumaliza mradi, lakini kama kuna uwezekano wa kumaliza mradi mapema kabla miezi hiyo ni muhimu zaidi. Kwa hili ni kuachie ndugu yetu ili angalau mambo haya engineer, ili mambo haya yaweze kwenda vizuri, kwamba sasa wakandarasi wote ambao wamekuwa signed wafanye kazi vizuri. Na kuna baadhi ya maeneo ambako miradi hii inapita kwenye viwanja vya watu, lakini wenzetu wa DAWASA hawanyang'anyi kiwanja cha mtu, bali tunakusudia kuendelea kufanya mazungumzo na wenzetu hawa ili waweze kutambua umuhimu na thamani kubwa ya miradi. Kwa hiyo itakapotokea umeguswa kwenye kiwanja chako, kwenye ardhi yako, usiwe mbishi, kwa sababu mradi huu una faida kubwa zaidi kwa jamii pana kuliko mtu mmoja mmoja. Nyumba zote mnazoziona hapa, mashule, mahospitali, vituo vya polisi, ni watu walihama, watu waliamua kusalenda maeneo yao ili miradi ambayo itasave public iweze kujengwa mahali hapo. Kwa hiyo na sisi tujue kabisa tuna wajibu huo. Tusipoondoka leo kwa ajili ya jambo hilo, maana yake ni kwamba tutakuwa tunatatiza miradi mikubwa kama hii na inashindwa kwenda vizuri.
Leo tumekuwa na ziara nzuri, ziara yenye mafanikio makubwa sana, hasa kumpitisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kuonyesha kazi ambazo tunazifanya na mpaka sasa tumefika wapi na changamoto tulizo nazo. Sisi tushukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa imefanyika, tumeiona na tunaendelea kufanya miradi kama mnavyoiona. Huu mradi wa maji taka ni mradi ambao ni mzuri zaidi na utaweza kupunguza na kuweka mazingira mazuri hasa maeneo haya ambayo yametajwa kwa sehemu ya awali. Actually mradi huu utakapokamilika, DAWASA tutaendelea kusogeza mitandao kwa watu wengine wengi zaidi, kwa sababu mtambo unachakata cubic mita 16,000 kwa saa. Maana yake ni kwamba kwa wote hawa bado hawezi kufikisha cubic 16,000. Kwa hiyo tutaendelea kuongeza mtandao kwa watu ambao wako mbali zaidi ili tuweze kupata hicho kiwango cha uzalishaji wa maji taka. Lakini pia mradi huu utaweza kuzalisha gesi. Hiyo gesi inaweza kurudi kwa ajili ya matumizi ya majumbani, lakini pia itazalisha umeme. Huu umeme utakaozalishwa utatumika kwa ajili ya kuendesha mitambo ambayo itakuwa tumeweka pale. Na vile vile tutapata maji, yale maji yatakuwa yanafaa kwa ajili ya matumizi mengine, aidha matumizi ya kusafisha barabara, matumizi ya umwagiliaji, lakini hata matumizi ya majumbani huko baadaye tunaweza kufanya. Kwa hiyo ni mradi mzuri na ni mradi wa kimkakati. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi wanaokaa maeneo haya, tuendelee kujitoa, na kama alivyoeleza mkuu wa mkoa, kuna maeneo ambayo kuna migogoro kidogo, watu wanagoma kuachia nafasi, lakini waachie nafasi kwa sababu huu ni mradi ambao ni faida kwa ajili ya Watanzania wote. Mwisho niombe wana Dar es Salaam, maji Dar es Salaam yapo, kusiwe na wasiwasi, tunaendelea na uzalishaji kama kawaida, mtoni maji yamejaa na tunazalisha vizuri. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi, huduma ya maji ipo kama kawaida, hakuna tatizo lolote. Asante sana.